Na ndĩ nako. Eh?
Ile kabisa.
Hatutaokota mwili ingine tukingojea.
Kidogo tu ile nimekuja hapa kwa
Alex Maina riu ekwandika.
Sasa naomba serikali kama ikiwezekana wafanye juhudi juu chini, hii kitu ikatwe, ama tutafanya demonstration, tufunge hiyo reli, tutaifunga ikose kwenda mahali inaenda, na sisi tutengeneze njia yetu pale juu ya reli tuwe tunapita, kwa sababu reli ndio ilitupata hapa tukiwa na barabara mzuri, wakaja wakaharibu. Sasa watoto wetu wanakufia hapa, na hiyo hatutaruhusu.
Shamba yangu iko few meters from here, na huwa tunachunga hii msitu. Kitu yote ikitokea, sisi ndio huwa tunawalifu hawa askari rangers wa forest. Na sasa tumeshangaa sana wakati wamekuja, tunataka tuondolewe shida ya maji hapa. Kuna kware, watu wamekufia hapo, hakuna mtu anashughulika, na tunatumiwa askari wakiwa wengi sana, and to us and the matter on, wakiwa na mabunduki. Na sisi ni resident, wale watu mnaona hapa wote ni resident ya hii area. Hakuna mtu ameletwa ati ya kuharibu, na sisi hata hatuna haja na kuni zao. Kuni wabebe kama wanataka, na sio sisi tulikuwa tunakata miti. Kenya Forest, Kenya Railway ndio wanakata hizo miti. Sisi tulikuwa tu tunakuja kudhibitisha, tunatengenezewa hiyo barabara. Juzi mtu alianguka hapa na gari, kufika hapa askari hawangeweza kufika because of hii maji iko hapa. So tungeuliza hii serikali, hii maji tuondolewe hapa, na mbinu yote itatumika, bora hii maji itoke hapa, tuache kupoteza maisha ya watu.
SGR ilipotengenezwa, kuna mahali pale iko na underpass ambayo inarudisha maji nyuma. Hiyo underpass watu watatu wamekufa ndani yake. Imezuia usafiri ya watu kutoka area inaitwa Kianogo kwenda mpaka Ololua. Watoto wengi wa shule, kwa sababu shule zote ziko pande moja, wamekuwa wakizuiliwa. In charge ambaye ni Chief Forest Conservator ametuma askari zaidi ya 50 waje wasimamishe shughuli ya kukata miti tukiwa na nia ya kuokoa maisha. Kama mmoja ambaye amehudumu kwa kamati ya bunge, the right to life is number one kwa chochote. Tunaokoa maisha, hatuwezi okoa miti kabla tuokoe maisha. Maisha ndio tunaokoa kwanza. Tukiongea saa hii, daraja hii maji bado iko, hakuna gari inaweza kupita hapo. Ile ya kustaajabisha zaidi, damu kubwa ambayo iko hapa ambayo inabeba maji imeshafanyiwa hydrological survey. Tumehesabu miti pamoja na in charge ambaye ako hapa anaitwa Kosgei, wamehesabu ni miti 32 ambayo inakatwa. Shirika la Kenya Railways imeandikia Kenya Forest barua na wamejicommit kulipa miti yote, lakini kwanza waokoe uhai na maisha ya watu ambao wanatumia hii barabara. Hii ni baadhi ya zile barabara ambazo ziko na malalamiko kwa sababu baada ya mvua kubwa, mvua yote ya Ngong na area yote ya mlimani, maji yanakuja hapa. Nataka nimzungumzie waziri wetu wa mambo ya misitu. Forest ya Ololua ni yetu. Wanataka wakuja wafanye mambo ya kufence, wana fundraise pesa, lakini hasara ile wameleta kwa maisha ya watu kupitia hii forest haitaendelea vile imekuwa. Kuanzia leo kuendelea mbele, tutahakikisha hii msitu itakatwa kulingana na vile ambavyo inafaa, na hakuna mtu atatishia maisha ya watu, because threat to life, anything that is a threat to life, hatutaweza kuruhusu. Na hata wakileta askari kiasi gani, haitazuia watu ya Ololua kukaa na barabara vile walikuwa hapo awali. Sio sisi tulileta reli, Na shirika ya Railways na Kenya Forest kama walikuwa genuine, wao wenyewe ndio wangeweza kuongelesha hawa, kwanza tuokoe maisha, kama kuna pesa wanadai waende kuwadai pale. Tuko na barabara imetengenezwa pale pande ya Olkeri, haikuleta hii kisirani yote. Kwa nini wanaleta shida saa ile wanajua kwamba kuna threat kwa maisha ya watu? Let me tell you, there is a threat to life. Ingieni.
Siingilii, nasema wakubwa wangu
Nimesema mambo ya wakubwa yako siongei na wao. Unasikia? We have a threat to life. This is our forest.
I know, and they are coming.
Twende. Peleka, chukua mashini yote. Beba mashini yako tuingie ndani. Beba mashini.
Mheshimiwa, ungekuwa kidogo.
Nimesema beba mashini tuingie ndani.
Hakuna shida mheshimiwa. Hakuna shida. There's no problem.
Hiyo bunduki Mjipange vizuri na hiyo marisasi yenu.
They are coming. No. Hakuna shida. Hakuna mambo ya bunduki.
Piteni, piteni haraka haraka.
Hakuna mambo na bunduki. They are coming.
Pita haraka haraka.
Mheshimiwa anasema
Nimesema mpite haraka haraka.
Ingia twende.
Hii sio civilian. Ongea na tumeshaongea na security committee. Nimeshaeleza mkubwa wenyu hapa anaitwa Kosgei na anajua kazi inaendelea. Formally, Managing Director wa Kenya Railways ameandikia Kenya Forest. It has nothing to do, wameshapima miti wakiwa pamoja. Anajua ni miti 32 inakatwa na imehesabiwa. Gharama yake italipiwa na Kenya Railways. Hakuna mtu atazuia kazi kwa sababu we are saving life.
Na sasa
Uhai ya watu ndio number one.
Na kama ni hivyo Ngogoyo, kwa nini usinini muongee na sisi?
Yes. Wameshapima, wachana na Lebarkoko, kazi yake anafikiwa na ripoti ile imetoka chini. Sawa sawa. Na mimi nimekuja hapa kama mwakilishi ya watu. Miti itakatwa na haijalishi mko wangapi, miti itaendelea.
Hatutumii kifua Ngogoyo, hatutumii kifua Ngogoyo. Kama kwa sababu
Na hiyo lugha huyu anatumia, wacha nikueleze. Hivyo unamwambia ati watashikwa. Watashikwa kwani hawa ni wizi wanakuja kufanya? Hapa si makaa inachomwa.
Duo.
Kazi ya Kenya Forest, lindeni msitu na muangalie wale wanaharibu msitu. Hapa hakuna mtu anaharibu msitu. Tunatengeneza mahali ya maji kutoka. Hii maji imeua watu watatu by saa hii. Mnataka tuendelee na watu kukufa?
Tukipita juu ya
Hata heri kukufa na bunduki, lakini sio kukufa na maji.
Leo hii mtu akikufa kwa hiyo tunnel tutasema aje?
Watoto wawili wa shule wamesink hapa.
Wacha watoto. Mama alipigiwa pale jana.
Sasa hiyo ni tabia gani sasa? What kind of argument is that?
Mama alinyang'anywa simu akashikwa na nguvu. Sasa na hii shida
Mheshimiwa,
Askari wetu wa Ololua hawawezi access huku mtu akiwa kwa shida.
Wacha niwaambie, unaona?
Tutafanya nini?
Kuongea vile unaongea. Yeah. Follow the law what? Ni sheria gani itafuatwa?
How many people
Ni sheria gani?
Na process hiyo barua.
It has already been processed.
How many people are going to die until the barua is processed?
It has been processed. Si wewe ulize mkubwa yako.
Watu walikufa
No, usikuje kusema you've been told what. Barchok, wacha nikueleze hapa inaitwa Ololua. And we will not
How long are we going to wait?
It is your land, but let's respect.
Wewe unaongea na shamba.
Sasa
For how long are we na shamba imeibiwa huko?
Hii ni shamba ya
Shamba imeibiwa huko ya forest na huku tuna save life.
Wewe usituletee hapa. Watu wakikufa ulikuwa wapi? Watoto wamekufia hapa kwa daraja, ulikuwa wapi? Wewe wacha kujifanya bwana. Hii ni serikali, hii ni Kenya Railways. Shida yako ni gani? Shida yako ni gani?
Hatujakataa.
Ah, hapana, msitishe sisi na
Watu wetu wanakufa, watoto wetu wanakufa, watu wanakufa kwa
Nimesema muwashe.
Watu wamekufa.
Muendelee. Yes, don't pretend. Railways. Si nyinyi wewe si upigie hiyo mkubwa yako mwambie ongea na Kenya Railways.
Sasa unaona mimi ni kutumwa nimetumwa.
Yeah, but unatumwa huyu anatuitania. Sasa unafikiri ukijaza watu wengi ndio utafanya nini sasa? Ukijaza watu wengi ndio nini itafanyika?
Hapana, sasa unaona mheshimiwa.
Kusema kweli.
Hapana, hiyo kwanza ni kukosa heshima.
Mheshimiwa.
Hii forest ni yetu.
Mheshimiwa.
Yes.
Mheshimiwa.
Na hiyo Lolua, heri tukae bila msitu lakini mtu asikufe.
Mheshimiwa.
Heri tukae bila msitu lakini hakuna mtu mwingine atakufa kwa hiyo maji.
Watu watatu wamekufa. Wamama wameshikwa.
Nakuomba utulie.
Jana mama Sisi ni watu
Kenya mumeongea na huyu.
Huyo ni sawa, mshike.
wanapenda amani.
Niko hapa ninaongea na wewe.
Hatukuwagi na mambo mingi.
Na situmii violence.
Lakini tafadhali, unaona hawa waambie waondoke.
Kuna faru watakuja kufanya assessment ya hii miti. So tulikuwa tunaomba tuwe na utulivu.
Bosire, acha nikuelekeze. Ishafanya evaluation. In charge anaitwa Kosgei. Anajua ni miti 32 inakatwa na imeshafanyiwa estimate yake.
Na ude nako. Eh?
Hatutaokota mwili ingine tukingojea.
Kidogo tu ile nimekuja hapa kwa sababu.
Alex Maina riwe kwandĩka.
No nĩtwakĩmenyekire nĩ twaũ. Twarĩ kamwe karorua na kangĩ gaka othe na mĩkwa rĩ na mabanga rĩ, kawe ũtoĩ ndamwĩra nĩndaiguire kafununu hwaĩ atĩ no ndiraiguo haha. Ĩyo hĩndĩ ĩyo tũgũkaga kwĩrwo tũrũgame hau tondũ naigua nĩtuokĩrĩra. Ta andũ a gũkũ marĩrehe thĩna kana tũtigũkinyĩra.
Tokorwo.